Kenya.
Bana, mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu bwana, taarifa rasmi kutoka kwenye ukurasa wa Simba Sports Club wamethibitisha bwana, mechi itakuwepo kule katika uwanja wa New Amani Complex, na hapa tupo na Gharib Mzinga kuweza kuzungumza naye kuhusiana na taarifa hiyo, lakini atuambie faida ambazo za Simba kucheza katika uwanja ule au kitu gani ambacho Simba akicheza ndani ya uwanja ule, kwa sababu ni uwanja ambao walikuwa wanaupinga kwenda kuutumia. Kwanza capacity yake ya mashabiki ni ndogo, lakini kwa Berkane inaweza kawa faida kwa sababu uwanja wao unalingana tu na kama uwanja ule wa New Amani Complex.
Sidhani kama kuna faida kwa Berkane, faida tu bado iko kwa Simba.
Yeah.
Yes, iko kwa Simba kwa sababu ndo yuko nyumbani. Good thing ni kwamba mashabiki watakuwa wengi wa Simba wa kule Zanzibar na kutoka Tanzania bara na maeneo mengine mbalimbali. Lakini pia ukiangalia uwanja wa Amani na pitch ilipo sio mbali, maana ile testi, vile vifijo, zile kelele za mashabiki watazifeel wale wachezaji katika pichi pale. Maanake ndo tunarudi kule kule kwamba mashabiki, wachezaji wa Berkane watafeel kwamba sisi tunazomewa, alafu wachezaji wa Simba watafeel kwamba sisi ndo tunashangiliwa. Kwa hiyo inabidi walilipe deni la hawa mashabiki ambao wamekuja kuwa support. Kumbukumbu inaonyesha Simba alivuka katika uwanja ule kwenda fainali. Yes, kwa maana mchezo ambao alipata ushindi pekee ambao kwenye aggregate ulimfanya aende kule ilikuwa ni katika uwanja ule. Kwa hiyo ni uwanja ambao wana kumbukumbu nao nzuri licha ya yote hayo. Kitu kikubwa ambacho nimekipenda ni kukubaliana na hali. Yaani nafikia hatua sasa, okay, no way out. Wameshapanga twende tukacheze kule, hii kafu haina tucheze sherehe. Ehe, kwa hiyo Simba kukubali kwenda kule, maana yake kuanzia sasa hivi concentration, mipango yote ya kuhakikisha uwanja unakuwa na matokeo chanya upande wao inaanza mara moja. Kitu kingine ambacho nakiona kwenye uwanja ule ni uwanja ambao una kumbukumbu nzuri na timu za Tanzania, kwa sababu Malindi aliwahi kucheza nusu fainali pale mwaka 1999 na Etoile du Sahel akashinda pale. Simba Sports akacheza nusu fainali pale ya CAF mwaka huu ameshinda pale. Kwa hiyo ni uwanja ambao una rekodi nzuri dhidi ya timu zetu za Tanzania. Yeah.
Maanake unadhani itakuwa hiyo historia inaweza ikaendelea kwa namna ambavyo unakiona kikosi cha Simba Sports Club na Benjamin Mkapa mara nyingi wamekuwa wakifanya vizuri. Unaona ikiendelea hiyo kutokana na aina ya timu ambayo wanakutana nayo kama Berkane, maanake katika mchezo wa kwanza kule wamepiga on target moja tu. Watu wanasema kama Berkane wa sasa hivi labda ina wachezaji wenye quality kubwa ambao wanaweza kucheza sehemu yoyote na wasipate shida. Ukiangalia katika mechi ambazo wamecheza mpaka sasa hivi away wameruhusu mabao mawili.
Of course Berkane wana quality kubwa, wana kikosi ambacho msimu huu ndo kimefanya makubwa zaidi kwenye ligi yao ya Morocco kwa maana kuchukua ubingwa. Ukiangalia wapinzani ambao wanakutana nao kwa maana ya Simba na wenyewe pia wana quality. That's why this season wako finali ya Confederation Cup. Kwa hiyo kila mmoja yupo katika fomu yake ya ubora, huyu analingia hiki na huyu analingia hiki, lakini finali wote ni timu nzuri. Mimi ni imani yangu kabisa kwamba Berkane hatoki, atapoteza mechi. Atapoteza kwa margin gani ya goli? Hilo ndo swali ambalo Simba anatakiwa kutujibu wakiwa katika pichi pale. Lakini kupata goli mbili Simba iko kitu naamini kinawezekana. Ukiangalia trend yao dhidi ya hizi timu kutoka Northern Africa imekuwa nzuri katika viwanja vya nyumbani, yani akiwa anacheza nyumbani.
Ndio. Bila shaka Simba anaweza akawa anaenda kushambulia, maanake muda mwingi akiwa hapo nyumbani anakuwa na nguvu hiyo ya kufanya hivyo na quality hiyo.
Yeah, sure.
Lakini watu wanajiuliza wakati unaenda kumshambulia Berkane anaonekana katika michezo hata ya away, maanake naye ana wastani mzuri wa kupata goli. Hicho ndio kitu ambacho kinatia mashaka.
Yeah. Yes, anayo hiyo, lakini anategemea alikuwa anapata goli na nani. Hii ni finali. Of course kupata goli sisemi kwamba haiwezekani. Inawezekana kupata goli, lakini inawezekana wasipate pia. Yote yapo. Dhidi ya Constantine. Dhidi ya Constantine Berkane hakupata goli katika mechi ambayo alienda kucheza away kwa Constantine. Simba Constantine kamchapa, ingekuwa mtoano basi Constantine ilikuwa out. Maana yake daraja la Simba na la Constantine, Simba ni daraja bora zaidi kuliko Constantine. Kwanza unakubali hiyo?
Nakubaliana na
Ehe, ukubali usikubali, sare iko hivyo.
wewe.
Simba anakwenda kukutana na Berkane ikiwa na yeye kama giant, yani giant mwenzake huyo. That's why ukienda kwenye wakati wanapanga makundi kipindi kile wote walikuwa kwenye pot A.
Simba alikuwa pale, klabu Zamalek alikuwa pale, USM Alger alikuwa pale pamoja na hawa kwa maana ya RS Berkane. Lakini sasa hivi tunapozungumzia, tukienda katika ubora wa viwango, Simba yuko juu, RS Berkane yuko nyuma ya Simba kwenye viwango vya ubora. Ukipima experience ya michuano hii zinafanana kwa sababu Berkane ameshiriki sana Confederation, kabeba hadi ubingwa. Simba ameshiriki sana Champions League, Confederation hajaje sana.
Mm.
Kwa hiyo maana yake ni timu ambayo pia ina msuli, ina mahadhi ya kuweza kufanya kitu kwenye Confederation Cup kwa kile ambacho wamekuwa wamekionyesha kwenye Champions League.
Mm.
Ukiwa na material ya kuweza kumaintain zaidi ya msimu mmoja, miwili, zaidi ya misimu mitatu, unafika quarter final kwenye Champions League, maana yake una material ya kuweza kubeba ubingwa kwenye Confederation Cup. Kwa hiyo Simba naye anaingia kwenye hii mechi akiwa na court of confidence kwamba anakwenda kucheza na mpinzani ambaye ni bora, lakini na yeye pia ni bora Simba.
Mm.
Kwa hiyo Simba haingii kinyonge kwenye hii mechi. RS Berkane na call it, lakini kucheza saa 10 Zanzibar mbele ya mashabiki waliofurika katika uwanja wa Amani, mbele ya viongozi wa CAF wako pale, unajua kuna vitu vingine kama vinaongeza mzuka hivi.
Mm.
Yaani Simba yuko pale anakaa, kombe lile pale liko juu pale. Ushaona?
Mm.
Mashabiki wamekuja kwa ajili ya kuona wao wanabeba kombe, wana picha kubwa sana Simba.
Mm. Kwa hiyo kitakuwa kama kinawapa hamasa.
Of course wana picha kubwa sana Simba. Yaani mimi naamini kabisa Simba ndio kufanya kitu katika hiyo mechi ya finali.
Ndiyo.
Yes.
Tunaweza tukahitaja Simba ni kama timu bora kwa msimu huu kutokea Tanzania kwa sababu umetaja hapo walikuwepo kwenye poti ambazo walikuwa majiant Zamalek, umesema RS Berkane, lakini pia mpaka katika timu ambazo zimefika katika stage ya mwisho zilikuwa na Simba kwa maana Constantine, lakini unaona na wamekutana na Berkane pia ambao walikuwa kwenye poti moja. Unaweza kuitemu hivyo kama ni timu bora kwa msimu huu kutokea Tanzania, maanake wenyewe wanasema wanajenga timu.
Simba sio timu bora msimu huu kutoka Tanzania tu. Ni miongoni mwa timu bora Afrika, sio Tanzania. Tanzania utaionea. Naposema Afrika, ukija ukanda wa Sub-Saharan, ukitoa zile Northern Africa countries, ukija Sub-Saharan, ukiacha Mamelodi, ni Simba anafuata kwa ubora.
Mm.
Na hiyo sio mimi, hivyo ni viwango vya CAF.
Mm.
Kwa hiyo mimi siwezi kusema Simba ni bora Tanzania nzima, reference una. Reference nayo sio kwa Tanzania, kwa Afrika. Na sisemi Simba ni bora kwa Afrika kwa maana ya kurefer opinion. Fact, kwenye viwango vya ubora Simba anazidiwa na Mamelodi tu kwa Sub-Saharan.
Mm.
Kwa maana yake ukitoa Mamelodi Sundowns, Simba wako pale wanafuata.
Mm.
Kwa hiyo nadhani wana picha kubwa zaidi Simba Sports, na Simba Sports yuko juu ukilinganisha na hizi timu zote za Confederation, hususan huyu RS Berkane kwa this season yuko juu Simba kuliko RS Berkane.
Mm.
Maana yake Simba ni mkubwa kwa msimu huu, yani kwa hizi performance za miaka mitano. Umeelewa?
Mm.
Simba ni bora kuliko RS Berkane kwenye viwango inaeleza hivyo.
Berkane.
Lakini sio kigezo cha Berkane kwamba wasifanye kitu. Hapana, ila Simba wana advantage katika hii mechi ya pili ya kufanya chochote.
Mm.
Nakumbuka maneno ya Fadlu Davids alisema Berkane wajilaumu kutokupata goli la tatu.
Do.
Yes, alikuwa anaamini chochote kinaweza kuwezekana. Magoli mawili Simba anapata, magoli mawili Tripoli kapigwa tatu pale kutoka Libya.
Mm.
Alikuja Misri pale akapigwa mbili zika aggregated na zile kule mbili za kule, wakaenda kwenye penalty kicks. Alikuja Mkonstantini hapa kutoka Algeria akala chuma mbili. Alikuja Sfaxien kutoka Tunisia akala chuma mbili. Kwa hiyo mbili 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 mbili, Simba ni biashara ambayo anaiweza.
Mm. Na amekutana na Waarabu wengi sana, labda inaweza kawa ndo msimu wake huu wa kuwasumbua Waarabu.
Waarabu wa mataifa yote. Of course, Waarabu wa mataifa yote amekutana nao. Yaani kila taifa la Kiarabu amekutana nao.
Mm.
Namaanisha yale ya kaskazini, mataifa ya Kiarabu hata Sudani ni Waarabu.
Mm.
Lakini wale wa kaskazini kila mtu amekutana naye na amefunga angalau goli mbili amezipata. Of course ipo mechi ambayo alifunga zaidi ya goli tatu, lakini kuna mechi iliharibika dhidi ya Sfaxien kwa maana ya mbili ilikuwa 2-1.
Mm.
Lakini tofauti na hapo ni Simba ambayo imekuwa na ubora na wanakwenda kuutumia uwanja wa Amani. Amani ni uwanja wa kisasa, ni hybrid grass tuliokuzungumza hapa.
Mm.
Muda saa 10 bwana, wana Simba hapo wanaomba dua watu hapo, na sisi wa Tanzania stakeholders wa football hapo dua ni nyingi sana, hilo siku jua lipige la kutosha. Au unasemaje?
Mm. Mara baada ya gemu hiyo, kwa hiyo tunaweza tukasema Simba kama atafanikiwa kutoa uchampioni, Simba ni kiboko ya Waarabu barani Afrika.
Of course ukitumia lugha pia uko sahihi, utakuwa uko sahihi, yes, kwa sababu sikapiga Waarabu wote.
Mm. Hiyo ni by opinion au fact?
Hiyo ni fact hii. Sasa tukisema kiboko ya Waarabu, kwa mfano kama Tout Puissant Mazembe.
Miaka mingi tunasema ni kigogo wa Waarabu, lakini haimaanishi kwamba kacheza na Waarabu wote, sababu timu za Kiarabu ziko nyingi zaidi ya 200, lakini haimaanishi kwamba kacheza nazo zote, hapana, ila anazifunga timu nyingi kutoka Arabuni.
Ndio.
Sasa Simba msimu huu amecheza na mataifa yale yote matano ya Kiarabu na wote kawachapa hapa wote, tena yule mmoja Sfaxien akapigwa dina kule. Kwa hiyo ukisema kiboko ya Waarabu unakuwa unamaanisha zaidi kuliko Mazembe, kwa maana Simba kapiga Waarabu wote kutoka Afrika Kaskazini akimfunga Berkane. Yeah.
Shukran sana.
Asante.